Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media katika kipindi hiki cha maisha na muziki. Na leo katika kipindi hiki tupo na mgeni wetu ambaye pia ni mwanamuziki. Kwa majina atajitambulisha na pia atatuambia, atatupa profaili yake fupi. Utakuwa na mimi Ibrahim Gores ambaye nitakuwa na kuongoza katika mahojiano haya. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana na kushukuru sana ndugu mtangazaji.
Labda watu kidogo wangependa kufahamu wewe ni nani na vitu ambavyo unajishughulisha navyo kwa ufupi kabisa.
Asante sana, mimi naitwa HappyMachius Joseph Njungani, ni mwalimu wa kwaya, ninaimba hapa katika parokia ya Kirumba.
Naam. Tupe sasa kwa ufupi historia yako kuanzia kuzaliwa, elimu, kazi, maisha ya familia na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana. Mimi nilizaliwa katika wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera, kijiji kimoja kinaitwa Buleza, parokia moja inaitwa Kijwile. Ulikuwa mwaka 1981. Nilisoma pale shule ya msingi, baadaye nikaingia kuna chuo kimoja kilikuwepo pale nikasoma miaka kama mitatu, lakini ndani ya miaka 1996 97 nikaanza kujishughulisha pia na masuala ya muziki.
Naam, na muziki ni muziki gani hasa ambayo huwa unapenda kusikiliza ambayo inakupa kidogo furaha ya moyo?
Ninapenda kusikiliza muziki hasa ya Kikatoliki zaidi. Nilikuwa napenda sana kusikia muziki ya Handel, Mozart na watunzi wengine wa kwetu ambao wakina Fidelis Kashumba, Kayeta, Mgandu na watunzi wengine wa zamani, Elias Carlos yote. Nilikuwa napenda sana kusikia muziki ya namna hiyo.
Safi kabisa. Twende sasa katika ujuzi wako wa katika muziki mtakatifu. Unaweza kutuambia ni nani au ni nini ambacho kilikuhamasisha mpaka ukaamua kuingia katika tasnia ya muziki mtakatifu?
Kilichonihamasisha pengine naweza kusema kwamba ni kipaji pia Mungu alichonipatia, kwa sababu nyumbani wote ni wanakwaya na wanamuziki wengine wapo kama watatu. Nilipenda sana kuwa nasikiliza kinanda na kuona mtu anavyocheza kinanda. Alikuwepo mwalimu mmoja anaitwa Ratinus Mtongole, alikuwa anacheza kinanda kile cha upepo. Nilikuwa napenda sana kuvutiwa hicho na kuangalia, wala hata nikigusa nasikia nafurahi.
Wenyewe nini?
Kinaitwa kinanda cha upepo, kilikuwa inaitwa kinafukuta cha kukanyaga na miguu, lakini basi kinatoa sauti.
Okay, safi kabisa. Naam. Na unakumbuka ilikuwa ni kipindi gani au mwaka gani ambavyo ulianza kujishughulisha na hivyo vitu?
Nakumbuka mara ya kwanza mimi kucheza kinanda kanisani ilikuwa ni mwaka 1998.
Okay.
Ilikuwa siku ya Krismasi. Nilicheza kinanda kanisani.
Okay. Kwa hiyo huyo Mutongole pia ndo alikufundisha muziki theory na muziki na kinanda au kuna watu wengine?
Na hapana, yeye alitoka kabla mimi sijaanza, nilikuwa ndio naelekea elekea akawa amehama. Lakini nimepitia kwenye mikono ya watu wengi, akiwepo Mwalimu Arthur Gama, akiwepo Padre Sutibert Mjuni na wengine ambao walikuwa wanapita sana hapo katika parokia yetu.
Okay. Na sasa baada ya kujihusisha na au kupata hiyo elimu, ulijiendeleza zaidi kwa walimu wengine au ni hao hao tu basi ukaingia kanisani ukaanza kufundisha na kupiga kinanda?
Asante sana, niliweza kujiendeleza, na kikubwa zaidi naweza kusema hapo ni kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa naona kama ni karama fulani ya namna yake ambayo nilikuwa naweza hata kujua vitu. Nianza kusoma mziki, vitabu nilikuwa napewa na padre mmoja alikuwa Father Achilleus Rumbiza, namkumbuka, alinisaidia sana vitabu vya mziki, na kaka yangu ambaye alishatangulia mbele ya haki, naye alikuwa mwanamuziki, mwalimu wa kwaya, alinifundisha mziki kwa sehemu kubwa sana. Ndio.
Na sasa baada ya kujifunza muziki, ilikuwaje? Maana pia tunajua wewe ni mtunzi, ilikuwaje sasa ukaamua kwenda kwenye utunzi na nani alikufundisha labda harmony au utunzi kwa ujumla?
Asante. Harmony nilifundishwa na kaka yangu huyo, lakini pia nikaanza ile elimu aliyonipatia, nikaanza pia kufuatilia Vitabu mbalimbali ambavyo nilikuwa ninasoma na vifuatilia, naweza kuona kwamba utunzi unabidi uanze hiki, uende hiki. Lakini pia nimepitia kwenye mikono ya watu wengi kama nilivyosema, na mapadri wengi wana muziki, nimeweza kukaa nao na wakanifundisha muziki. Na huyo mwalimu Gama nimeweza kukaa naye, naye alinifundisha vitu vingi, nilikuwa naimba naye parokia moja.
Safi kabisa. Na sasa unaweza kukumbuka wimbo wako wa kwanza ule kutunga na ulijisikiaje baada ya kumaliza kutunga sasa unaimbwa labda na kwaya?
Kwa kweli wimbo wangu wa kwanza niliutunga nikiwa huko Bukoba, parokia ya Kijwile, na ulikuwa ni Mwanakondoo. Wakawa unauimba, basi na mimi nilikuwa ninafurahi tu, nafuatilia namna hapa nimekwenda hivi, nimekwenda hivi, nawapelekea wale walimu ambao wanako juu yangu. Basi wanasema hapa umeweza hiki, hapa rekebisha hiki, lakini ndio wimbo naokumbuka kwenye miaka hiyo.
Na ilikuwa ni Mwanakondoo ile misa au?
Nilitunga Mwanakondoo tu.
Ilikuwaje sasa ukaamua kutunga Mwanakondoo ukaacha Bwana Utuhurumie, Utukufu na kadhalika?
Kuna kitu kilinivuta nilipokuwa naimba Mwanakondoo. Kuna kitu ambacho nilikuwa napenda kuona pale anaponyosha juu padre ile Ekaristi juu, kwa ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kuna tafakari ilikuwa inanipeleka pale, kwa hiyo nikajikuta anaponyosha hivi, mimi nikiangalia kulikuwa napata melody ya kutunga wimbo.
Naam. Unaweza kidogo kutuimbia kidogo Mwanakondoo ilivyokuwa?
Naikumbuka walikuwa naimba Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Kwa hiyo naenda mara mbili, mwisho utujalie amani.
Safi kabisa. Sasa baada ya kumaliza hiyo, je, ulivyopata elimu zaidi ulitunga Bwana Utuhurumie kusapoti hiyo Mwanakondoo, yani ili ikamilike iwe full misa?
Ndiyo nilichukua muda mrefu kuja kutunga tena Bwana Uturumie, ambayo nilitunga nyimbo nyingine tofauti na Bwana Uturumie ambazo, lakini Bwana Uturumie ninazo kama mbili, sio nyingi. Moja ni ya Kilatini, lakini nyingine basi na lugha ya Kiswahili.
Kwa nini uliamua sasa kuingia kwenye Kilatini? Maana tumezoea bana Kilatini kina wenyewe.
Niseme nilipokuwa Bukoba, parokia yetu wanaimba sana Kilatini, sababu nikiweza kusema kwamba mkoa wa Kagera hasa bado wanaenzi hiyo lugha ya kanisa, wanaimba sana Kilatini. Tulikuwa tunaweza kuimba misa nzima kuanzia Credo, yani Kyrie, Gloria, Credo Sanctus, Agnus Dei, tu kama hivyo tulikuwa tunaimba.
Safi kabisa.
Na nikaweza kupata vitabu vingi sana vya noti za Kilatini. Ndio.
Na sasa katika tungo zako zote tunajua una tungo nyingi sana. Kwanza unaweza kuona kumbuka labda idadi 100, 200, 300.
Labda zikawa zinafikia labda hata huko kwenye labda 90 na kitu, lakini sizikumbuki zote kwamba naweza nikakumbuka zote ni zipi. Baadhi tu ambazo naweza nikazikumbuka.
Na katika tungo zako sasa ni ipi ambayo unaipenda zaidi kuliko zingine zote?
Kwa kweli labda tu kuna nyimbo ambazo nazitunga kutokana na tafakari yake. Kuna nyimbo moja inasema tega sikio msikie mtu masikini. Hiyo nyimbo ninaipenda kwa namna yake.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Ndio. Tega sikio umsikie mtu maskini na kuisikia sauti yake kwa upole, na kuisikia sauti yake kwa upole.
Safi kabisa. Hiyo nyimbo uliitunga ukiwa katika mazingira gani au ni kitu gani ambacho ulifikiria mpaka ukaamua kuandika hiyo nyimbo?
Hii nyimbo kuna kitu kilinifanya niweze kutunga nyimbo hiyo, kwa sababu Kuna baba mmoja alikuwa ndio kama mlezi wetu. Sasa kuna kitu kama niliona alifanyiwa kisicho kizuri kabisa katika ofisi yake, lakini pia baba huyo aliweza kuaga dunia katika hali ya masikitiko makubwa. Sasa wakati natoka msibani saa 11 ndio nikafikiri nikapata melody hiyo. Kwa hiyo kwenye saa 11 niliweza kutengeneza wimbo huo kwamba basi watu maskini pia tusikilize sauti zao kwa upole, sio watu kuwanyanyasa nyanyasa kama ambavyo wameshajaliwa wanafanya hivyo.
Pole sana. Na sasa nataka nikuulize kidogo swali moja kuhusiana na hicho kitu ambacho umesema kwamba ulitunga wimbo kutokana na mazingira uliokuwepo na mazingira ambayo yalikupata muda huo. Imekuwa ikionekana siku hizi kwamba mtu anaamka tu asubuhi anaandika wimbo, eh? Hatungi katika zile hisia au katika mazingira yale yanayomkuta. Wewe katika ushauri wako ni nini unaweza kusema kuwashauri watu wanaofanya hivyo?
Kwanza tunajua kabisa kwamba mziki ni hisia, na mziki unapokuwa umekaa umetafakari, lazima uwe na kitu ambacho kikitoa hisia zako zilenge kufundisha watu na watu walenge, yani ilenge kuwarudisha watu katika mazingira ambayo ya kumpendeza Mungu, aidha kufundisha au kuonya au kushukuru. Kwa hiyo tunapotunga nyimbo huwezi ukatoka pale moja kwa moja bila kuwa na tafakari, bila kuangalia teolojia yake imekaaje, ukatunga wimbo pale pale. Na unapoutoa lazima uwe na uangalie mara mbili mara tatu, huwezi kuutoa pale pale.
Okay, safi kabisa. Ulijisikiaje siku ya kwanza ulivyotunga wimbo, sasa umeenda kanisani ukakuta wimbo wako unaimbwa, wewe ulijisikiaje?
Asante. Kama nilivyosema, mziki ni hisia. Kweli kuna wanapoimba watu, manake tunapenda tutunge nyimbo watu waimbe, wamtukuze Mungu. Mungu atukuzwe na wanadamu watakatifuzwe. Kwa hiyo sasa wanapoimba ule wimbo ukasikia wanavyouitikia, na kwa sababu zinabidi zile nyimbo ambazo watu wanazielewa, unasikia kweli kama vile unaweza kusikia hata machozi. Sasa ukijisikia hivyo jua kwamba kweli hapa watu wameweza kuguswa na Mungu ameweza kupendezwa na kitu hiki, kwa sababu kina mafundisho, kina tafakari ndani mwake.
Amina sana. Pia kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba umepita katika mikono ya walimu mbalimbali ambao wameweza kukupa elimu ya muziki ambayo ndio tunaiona sasa hivi unayo. Je, wewe binafsi ushirikiano wako pamoja na wanamuziki wengine upoje na unafanya juhudi gani ili kuhakikisha basi na kizazi kinachokuja kiweze kupata elimu kama wewe ulivyopata kutoka kwa walimu wengine ambao walikuwa wanajua zaidi?
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa hilo. Mimi katika mziki wangu nimeweza kuwa na wanafunzi wengi ambao nimeweza kuwasaidia. Kuna mwanafunzi wangu mmoja ambaye sasa hivi naye ni organist mzuri sana, anaitwa Gabinus Kasigwa. Ni mcheza kinanda mzuri sana, ameshatoa kanda nyingi, amecheza kinanda vizuri, anapita katika misingi ile ambayo mimi namuelekeza. Kwa hiyo kuna mwingine pia yuko hapa parokiani naye anacheza kinanda, wako wawili, basi wanafuata misingi ile ya upigaji mzuri wa Kikatoliki. Sipendi watu wa kurupuke kurupuke. Na wengine wengi ambao sasa nimepita sehemu nyingi nimeweza kuwasaidia hivyo.
Na je, sasa kuna watu wengine ambao wanafuatilia hiki kipindi kupitia Jugo Media wanasema labda pia wako Mwanza na hususan inaweza kuwa pia parokia hii ya Kirumba, wanajiuliza na mimi je, nikitaka kuwa mwanafunzi wako nafanya nini au na kupataje pataje?
Asante. Uzuri mimi niko hapa mara nyingi sana na kuwepo parokiani kwa sababu shughuli zangu nyingi pia nazifanya hapa. Kwa hiyo watu wanaokuja tunaweza kuona kwamba mazingira gani waanze mziki, waanze kuwafundisha mziki na mziki ni nini kusudi wajue. Wengine wanakuja siku ya kwanza ya pili anakimbia na kwa maana hajajipanga, amevutiwa na kitu tu, lakini tunakumbana pia na changamoto za namna hiyo. Mtu ambaye anapenda mziki moja kwa moja unamuona, wengine wanakuja sema siku mbili tatu yamekuwa magumu, anakimbia. Lakini basi mimi nipo, waweze kuja kunifuata, tutaweka utaratibu mzuri zaidi wa kujifunza.
Naam. Tofauti na ule wimbo ambao ulisema ambao uliutunga ukimuona yule maskini alivyopata taabu, kuna wimbo mwingine wowote ambao uliandika ambao una tafsiri ya maisha yako wewe binafsi, labda ulipitia katika mazingira fulani ukaamua kuandika huo wimbo au hata ndugu jamaa wako katika mazingira fulani ukaamua kuuandika huo wimbo?
Asante. Nyimbo zipo nyingi ambazo zinalenga pia maisha yangu, lakini pia napolenga maisha yangu na maana maisha yangu pia ni ya watu wengine. Kuna nyimbo ambao nilifuatisha pia kutunga hapo. Kuna wimbo mmoja unasema tumetenda dhambi. Nafikiri wimbo huu wanaujua sana sehemu nyingi sana wanauimba. Na kuna nyimbo nyingine inasema usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Kuna
Unaweza kutuambia sasa, kwa mfano kama huo tumetenda dhambi, ulikuwa katika mazingira gani mpaka ukauandika?
asante sana ndugu mtangazaji. Huo wimbo niliutunga nilikuwa nakaribia kipindi cha Kwaresma. Nilikuwa najaribu kutafakari maisha yetu, mahusiano yetu na Mungu, na tukaona kwamba kweli sisi wanadamu tumetenda dhambi, tunabidi tufanye toba. Sasa toba muda mwingine hata kwa njia ya kuimba watu wanaweza kuwapitisha wakafanya toba ya kweli. Kwa hiyo nilitunga wimbo huo katika mazingira ya kujikubali kwamba sisi ni wadhambi, basi Mungu na atuhurumie.
Amina sana. Je, unakuwa unashirikiana vipi na watu wanaokufuatilia? Maana kuna wengine wanakuja kwako wanasema tumeona nyimbo zako nini. Unakuwa unawaonyesha ushirikiano gani wanavyokufuata, sana sana wanakwaya ambao wanaimba nyimbo zako?
Asante sana. Hawa kweli ni wengi wakija, na mimi sijui kama niko hivyo. Yaani mtu akisema tumeona wimbo wako sehemu fulani tumeupenda, basi na mimi nasema tumshukuru Mungu kama tunaweza kumhitaji zaidi nyimbo. Mimi huwa natoa nyimbo tu bure. Natunga nyimbo na wapa tu watu waimbe, kwa sababu wanapoimba zaidi ndivyo tunavyozidi kupata utakatifu kupitia nyimbo hizo.
Amina. Sasa twende kwenye kwaya. Tunajua hauwezi kuwa mwanamuziki alafu pia ukaitelekeza kwaya. Hebu tuambie kidogo kwaya gani unaimba na pia kwa nini unaimba hiyo kwaya na si kwaya nyingine yoyote? Maana kwaya ziko nyingi hata hapa hapa parokiani.
Asante sana. Mimi hapa ninaimba kwaya ya Mtakatifu Ana. Hii kwaya ya Mtakatifu Ana inakaribia jubilei ya miaka 50. Lakini kwaya walipita wanatunzi wengi, nilikuwa nawasema Mgando alipita kwenye kwaya hii, Mwalimu Elias Karo alipita kwaya hii, Marehemu Niwa alikuwa anaimba kwaya hii, Ndolezi aliimba kwaya hii, wakina hata Mazura, kuna watunzi wengi sana walipita, Makoye walipita pita kwenye kwaya hii. Kwa hiyo namna utunzi wao, uchezaji wao wa kinanda na nyimbo zile za Katoliki kabisa, nilipenda sana kujiunga na kwaya hii. Na ndio bado tunaenzi kitu hicho, tunaimba nyimbo za Katoliki kabisa.
Kwa hiyo kumbe wakati hao wako hapa na wewe pia ulikuwa hapa.
Nilikuwa bado Bukoba, nilikuwa nawasikia wako hapa kupitia Kalo. Nilikuwa napenda kumsikiliza sana Kalo, nyimbo zake, tungo zake na uchezaji wake wa kinanda. Lakini nilikuwa naweza, ndugu zangu walikuwa naimba kwaya hii kabla mimi sijaje hapa.
Okay.
Ndio.
Sasa na mbali na kuvutiwa na hao wanamuziki kutokana na kazi yao ya uinjilishaji ambayo walikuwa wanaifanya, ni nani hasa sasa ambaye alikuja akakuita kwamba bana njoo sasa kwenye hii kwaya?
Nilitoka Bukoba nikaja hapa kwa dada yangu. Kuna dada yangu yuko hapa, naye ni mwanakwaya wa kwaya hii. Nilipoingia siku hiyo hiyo nilijiunga na kwaya. Siku hiyo nilijiunga na kwaya kwa sababu nilikuwa napenda, lakini nilikuwa na hali ya kurupuka haraka haraka, ni kumbe nilikuwa nailenga nayo haikuwa yenyewe. Kwa hiyo nikaingia kwenye kwaya nyingine hapa hapa, ila baadaye sasa nikaja nikarudi tena kwaya ambayo nilikuwa ninailenga zaidi ya Mtakatifu Ana.
Kwa hiyo ulivyofika ukasema siku hiyo hiyo naingia kwenye kwaya, alafu ukaingia kwaya ambayo sio ile ambayo ulikuwa.
Ambayo sio nilikuwa nataka. Ndio.
Basi nadhani tumshukuru Mungu kwa yote, maana bado unaendelea kutumika katika parokia hii.
Ndio.
Na sasa nafasi yako katika kwaya hiyo ambayo upo ni ipi? Labda ni mwalimu kiongozi au ni
Asante. Mimi kwa sababu ya hapo nyuma nilikuwa ni mwalimu kiongozi msaidizi wa jimbo na dekania na mpaka parokia. Kwa hiyo huku kwenye kwaya nikawa ni mwalimu tu wa kawaida. Kwa Sababu ya nafasi hizo nilizonazo hata mpaka sasa hivi mimi ni mwalimu kiongozi wa parokia hii hapa, ndio.
Okay. Kwa hiyo wanasema kwamba mwalimu kiongozi wa wanasema UKWAKATA parokia hii, si ndio?
Kwa kata.
Hebu kidogo labda inaweza kuwa tumepata pia nafasi ya pekee kuongea na mwalimu kiongozi wa UKWAKATA. Kidogo unaweza kutuambia ushiriki au namna mnavyoendesha matukio yenu ya kuimbaji katika parokia hii kiujumla, yani kwa ufupi.
Asante sana. Kwanza hapa nipende kwanza kumshukuru kwanza baba paroko wa hapa ambapo alipokuja aliunganisha kwaya. Ilikuwa kutoa ile kwamba kwaya inakuwa na kitu chake inaondoka na kitu chake, ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi ameziunganisha, kwa maana mwalimu mmoja anaweza akaenda kufundisha kwaya nyingine na huyu akaenda kufundisha kwaya nyingine, au mwimbaji mmoja akaenda kafanya zoezi huku na wakampokea na akaimba kama kawaida. Kwa hiyo hicho kitu nakishukuru sana, ndicho kilichopo hapa.
Okay.
Tunaunganisha kwaya vizuri, shirikisho linafanya vizuri na watu wanaimba katika hali inayofanana.
Amina.
Ndio.
Na sasa tunajua katika kwaya na mashirikisho mbalimbali ya kwaya, dekania, parokia mpaka jimbo, huwa kunakuwa na matamasha mbalimbali na makongamano. Je, wewe binafsi na kwaya za parokia yako kwa ujumla huwa zinashiriki matamasha, na kama zinashiriki ni namna gani ambavyo huwa mnafanya mpaka kufanikisha ushiriki wa matamasha hayo?
Asante. Huwa tunashiriki sana kila mwaka, lazima tushiriki kila mwaka, na bahati nzuri pia tumeweza kushinda pia mara nyingi. Tumeshinda mara nyingi mashindano ya kijimbo, kidekania, tumechukua nafasi ya kwanza mara nyingi, basi mashindano ya pili, ya tatu, ya kwanza. Kwa hiyo tunatekeleza mazingira mazima hayo ya ushiriki kutokana na maelekezo ya kwa kata au jimbo linavyotuelekeza.
Na huwa maandalizi yakoje, eh? Maana kuna wengine tamasha liko mwezi wa pili, wanaanza kufanya mazoezi mwezi wa pili huo huo. Je, nyie maandalizi huwa mnafanyaje mpaka mnaweza labda kushinda au kuwa nafasi ya kwanza, japokuwa ni uinjilishaji tuseme kushinda kivile, lakini kuongoza katika uimbaji?
Tunachokifanya pia hapa ni kwamba tunachukua nguvu kubwa ya walimu, kwamba ninavyosema kuna ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tukijua kwamba ni mwezi unaokuja tunaweza tukaanza mazoezi, tumeshaangalia wimbo ukoje. Kwa hiyo tunapokuja mazoezi, walimu wote wa parokia wanakuja kwenye kwaya hiyo, panakuwepo na urahisi zaidi wa kufundisha.
Okay. Kwa hiyo kama kuna kwaya moja kutoka kwenye parokia hii inashiriki tamasha, walimu wote wa kwaya za parokia.
Wote wanakuja kwenye kwaya hiyo.
Okay.
Ndio.
Safi kabisa. Hii ni mlitoa wapi? Maana ndo kwanza naiona leo hapa katika kwaya zote ambazo nimezunguka. Huu ushirikiano wa namna hii au hii njia ya kuweza kufanikisha hayo matamasha mlijifunza wapi?
Hii njia nirudia tena kusema kwamba tunamshukuru paroko wetu ambaye pia ni mpenzi mkubwa wa kwaya, lakini pia ni mwanamuziki na mcheza kinanda. Huyo ndiye aliyetutengenezea njia hiyo. Zilikuwepo kwaya mbili, akaja akaziunganisha unganisha zikaonekana kwamba basi na zenyewe zinashirikiana, lakini sasa hivi kuna kwaya nne. Kwa hiyo tuna kupitia kwake na kuunda shirikisho lenye nguvu tumeweza kutengeneza kitu hicho imara sana mpaka sasa.
Naam. Hongereni sana, maana nadhani pia kwaya zingine na viongozi mbalimbali na wanamuziki kwa ujumla ambao wanaangalia kipindi hiki kupitia Jugo Media wanaweza kuchukua hilo na kuweza kulifanya pia katika parokia zao. Tunafahamu pia katika safari yako yote hii ya muziki haikuwa nyepesi kihivyo. Unajua ulipitia katika changamoto mbalimbali. Unaweza kutuambia kidogo changamoto ulizopitia katika safari yako yote ya muziki mpaka hii leo?
Asante. Changamoto kweli kuja kufika hapa ni nyingi. Kwanza nakumbuka kwa nilikuwa najifunza kinanda, nilikuwa napata shida sana ya kwamba kinanda ukipate wapi, kwa sababu kilikuwa kinafungiwa. Unaenda pale unabembeleza, unarudi hivyo hivyo, lakini hapakuwepo na mcheza kinanda. Tunapotaka kujifunza palikuwepo tu na mitazamo ambayo haiko vizuri. Lakini hiyo changamoto ya kwanza naikumbuka, ila alikuja akaitatua padre baada ya kuwa ameruhusu kinanda hicho kwamba nifanye mazoezi kwa sababu hakuna mpigaji. Nikaweza kuwa nafanya mazoezi na muda mchache sana, ndani ya miezi kama 4 niliweza walau kucheza kanisani. Hata haikuwa vizuri sana, lakini walau niliweza. Ndio
Kwa hiyo ni changamoto moja tu hiyo kinanda.
changamoto kubwa ambayo naikumbuka.
Na changamoto ambazo unazipata sasa hivi wakati upo katika utume wa uimbaji, labda kwenye kwaya na mazingira yote ya uimbaji.
Changamoto zinatokea hasa pale kwenye kwaya ambazo naona unapoelekeza kwamba tuimbe muziki wa Kikatoliki, mitazamo mingine inakuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Kwamba tuimbe hivi watu wanataka hivi, tuimbe hivi watu wanataka hivi. Kama inavyojulikana sasa hivi watu kwaya nyingi zinapenda kucheza, kucheza ni kucheza tu, ni kushangilia, lakini tafakari wameshasahau. Sasa ukielekeza vitu vya namna hiyo muda mwingine ni changamoto mpaka uje waweke sawa.
Mm.
Kwa kweli inabidi utumie kweli busara na mambo mengine, labda kusaidiwa na uongozi mwingine au hata na paroko mwenyewe akaelekeza mambo mazima ya kiliturujia na muziki mtakatifu.
Amina. Na pia unajua hamna palipo na changamoto pia kuna mafanikio mbalimbali. Unaweza pia kutushirikisha mafanikio ambayo unajivunia sasa baada ya kufahamu muziki mtakatifu na kufanya huu utume wa uimbaji.
Mafanikio makubwa ambayo nayakumbuka, la kwanza sikuwahi kuwa nimekaa na baba askofu kwa ukaribu.
Mm.
Ndicho kitu najivunia sana katika maisha yangu. Niliweza kukaa kwa ukaribu karibia dakika 30 nzima nilikuwa naongea na baba askofu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mm.
Kipindi bado yuko Mwanza.
Ndio.
Aliniuliza mambo swala ya kimuziki. Niliweza kukaa naye karibu, ingawa nilikuwa kama vile natetemeka, lakini ninafurahi sana kwamba ni kitu ambacho nakikumbuka, ni faida.
Mm.
Lakini ya pili, kuna siku nilipata simu kutoka Roma. Aliniita padre akasema kuna simu yako, na padre aliyepiga simu simfahamu.
Mm.
Akawa anashukuru namna anasema upigaji wa kinanda tunahisi kwamba tunacheza kama huku tunavyosikia.
Mm.
Kwa hiyo sikukitegemea hicho, na mimi nilikuwa sijui kama anacheza hivyo, lakini waliweza kupiga simu. Kwa hiyo niliona mimi kitu hiki ni kikubwa sana kwangu, achana na vitu vingine, hayo tu nayakumbuka na haya sitayasahau.
Naam, labda mimi pia umenigusa ulivyosema kwamba uliweza kupata wasaha wa kukaa na Baba Askofu Mkuu kwa takriban dakika 30. Labda kidogo unaweza kutushirikisha kwamba ilikuwaje mpaka akakuita na ni mambo gani ambayo machache ambayo mlizungumza kuhusu muziki mtakatifu.
Asante. Aliniita kwa sababu tulikuwa nimetunga wimbo ambao aliposikia akakuta maneno aliyotaka kuzungumza yalikuwa kwenye wimbo huo.
Mm. Mm. Mm.
Ndiye akaniita kwamba, akaniuliza ulijifunzia wapi, kwa nini unacheza kinanda kizuri na nini kama hivyo kinanda tu cha muziki mtakatifu. Kwa hiyo mimi nikaeleza kwamba nilijifunza hivi, nilikuwa napenda sana muziki mtakatifu, sipendi kutoka nje.
Mm.
Kwa hiyo naye akasema kumbe, akanipa elimu pia nyingine kwamba mwanamuziki ana uwezo wa kufikiri vitu hata kama ni vya nchi nyingine. Uwezo huwa nao kufikiri mawazo ya mtu alafu akayaweka
Mm. Kwenye muziki.
kwenye muziki. Kwa hiyo naye alishangaa kuona mawazo yake akakuta kwenye wimbo ambao nimetunga, tujawasiliana wala nini.
Eh.
Kwa hiyo aliona ni kitu cha namna yake ya pekee. Aliyoyafundisha niliyafaidi kweli mpaka sasa.
Safi kabisa.
Ndio.
Na je, ni kitu gani katika safari yako yote sasa ya muziki na maisha yako kwa ujumla ambacho hutakuja kukisahau?
Kitu ambacho siwezi kusahau ni kwa namna tu ambavyo mimi naona Mungu anavyoniinua. Kwanza kufika hapa mpaka nimetoka Bukoba, sijui mimi nitakuwa nani.
Mm.
Lakini nimejikuta nimeshakuwa mwalimu kiongozi msaidizi wa jimbo.
Mm.
Kuwa kiongozi wa jimbo si kitu cha kawaida.
Mm. Mm.
Lakini haya yote hayo mpaka kufika kufahamika mpaka na nchi nyingine, mtu ni vitu ambavyo katika masuala yangu ya muziki siwezi nikavisahau hata siku moja.
Mm.
Na nina kinanda changu, huo muziki wangu unabaki kuwa muziki mtakatifu, siwezi kutoka nje hapo.
Na hongera sana, maana kupata simu kutoka Roma sio mchezo. Watu wanaota wanataka wapate simu kutoka Roma.
Na siku hiyo sikula chakula, nilisema kinatosha tu hicho, nikalala hivyo hivyo na furaha yangu.
Labda unamkumbuka kwamba alijitambulisha alikuwa ni nani ambaye alitaka kuongea na wewe kutoka Roma huko?
Kwa kweli alikuwa ameshaongea kwa sababu alipiga simu kwa baba paroko.
Mm.
Baba paroko ndiye akaniita.
Okay.
Nilikuta sasa ndio akaanza kuniambia bwana hongera na nini, kwa ingawa simu ilikuwa ni mbali unasikia baada ya sekunde, lakini nilishangaa, nilipata bumbuazi.
Mm.
Kwa hiyo hata nilitoka pale nikasema ni mimi kweli au ni kitu kingine?
Au ni mwingine?
Safi kabisa. Je, sasa wewe unajionaje labda baada ya miaka 5, 10 mbele? Je, kuna kitu ambacho unakifanya sasa hivi unajiendeleza ambayo unatamani uwe ufike katika level fulani baada ya miaka 5 au 10 mbele?
Ndiyo. Sasa kwa sasa ninajiandaa pia kwanza kutoa recording moja ambayo nataka kuimba nyimbo, lakini pia kuelekeza kwamba watu tuimbeje nyimbo za Kikatoliki. Tuimbeje, watu wametoka nje sana. Kwa hiyo pia hata na mziki huu tunaendelea kujifunza, tunaendelea kusoma na vitabu vingi kila siku unasoma, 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 lakini lengo kubwa tuweze kuwarudisha watu katika ule mziki uliopotea wa kanisa Katoliki, warudi kule na watu waweze kuimba pamoja, washirikishwe ibada.
Naam. Naam. Je, sasa una ushauri gani kwa wanamuziki ambao wanaangalia sasa hivi kipindi hiki na pia ambao sio wanamuziki na watu mbalimbali ambao wanakufuatilia na wengine labda wanatamani kuwa kama wewe siku moja?
Kwanza, kitu cha kwanza lazima tusikimbilie kupata maslahi. Lazima tujifunze kwanza kanisa Katoliki linatuelekezaje katika mziki wetu. Teolojia ya kanisa Katoliki inatuambiaje, mziki mtakatifu ukoje, uimbaji wa Katoliki ukoje, upigaji wa kinanda wa Katoliki ukoje.
Ndio. Ndio, ndio.
Haya tukiweza kuenda nayo vizuri, lakini pia lazima tujue liturujia na tuwe watiifu katika misa, tusome pia na maandiko.
Ndio.
Mambo muziki ya biashara ipo, lakini sasa lazima turudi kule kwenye maelekezo yetu, tusije tukawapotosha wana wa Mungu tukajikuta kwamba sasa kama sasa hivi unaweza ukasikia mziki wa Rose Muhando na wa Roman Catholic, unaanza kujifikiria ni Roman Catholic au ni Rose Muhando. Kwa hiyo watu wameanza kuvutwa na wale watu, baada ya sisi tuwavute warudi huku, wao wanatuvuta wanatupeleka kule.
Peleka.
Kwa hiyo ni washauri sana walimu, tuwe na utulivu, tuzingatie kitu nidhamu pia na heshima ya kanisa lazima tuwe nayo, tutaweza kufanikiwa zaidi.
Naam. Mimi ni kushukuru sana Mwalimu Njungani ambaye umeweza kutenga muda wako kuweza kuwashirikisha watazamaji wetu machache kuhusu muziki mtakatifu. Labda nikupe nafasi ya kipekee kama una neno lolote kwa watazamaji au una neno lolote kwa Jugo Media na watu mbalimbali ambao wanakufuatilia na kukutazama sasa hivi kupitia kipindi cha Maisha na Muziki.
Asante sana. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Jugo Media ambao kwa kweli na ninawaombea na tuwasapoti kwamba tuwe na kitu chetu ambacho kinachukua masuala mazima ya wanamuziki, na sisi watu wengi wameanza kuonekana kupitia hiyo chaneli yenu. Kwa kweli niwashukuru sana na muendelee kuboresha mazingira yenu, na sisi wanamuziki tuko bega kwa bega kuweza kuwasapoti, kwa sababu mnapofika hapa mkatuchukua sisi, basi ni mafundisho pia, na watu wengine wanapoona tunashirikishana mapaji ya Mungu aliyotupatia. Na watazamaji wanaotizama sasa, ninawashukuru pia kwa kuendelea kutafakari maneno ya Mungu, lakini pia kufuatilia chaneli hii. Tuendelee kuimba muziki mtakatifu wa kanisa, na nishauri walimu kwamba chonde chonde tusiweze kukwazana na mababa zetu wanapotuelekeza kwamba twende hivi, kanisa linatuelekeza hivi. Tujikite na sisi kusoma miongozo hiyo, tusitoke nje ya utaratibu. Kuna watunzi wetu wazuri wanatuelekeza, kuna Fidelis Kashumba wapo, kuna watunzi wazuri sana ambao kwa kweli wanafanya vizuri, na bado wana muziki mtakatifu wa kanisa, wakina Wasonga wanatunga nyimbo nzuri, wapo Mlingi, wapo wengi sana ambao ninawafahamu, ambao kwa kweli tukifuata mazingira hayo tunaweza tukafanya vizuri muziki mtakatifu na tukaacha makwazo na mababa zetu.
Naam. Na mimi niendelee kukushukuru tena na tena Mwalimu HappyMachius Njungani ambaye ulikuwa nasi, umeweza kushare mawili matatu kuhusu muziki mtakatifu. Na zaidi pia ni washukuru wafuatiliaji na watazamaji wa Jugo Media na hasa kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Na hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Gores ambaye nilikuwa na kuongoza katika mahojiano haya. Niendelee kukusihi uendelee kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na hasa pia hapa YouTube tunatumia jina lile lile Jugo Media. Ni mpaka wakati mwingine tena, ni kuage, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.